Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako iliyokuwa nzuri, iliyojaa mafunzo, maelekezo, hotuba yenye unyenyekevu wa hali ya juu. Macho na masikio ya hadhira nzima iliyokuwa mbele yako Mheshimiwa Rais wanatamani sasa kuweza kusikia nani kutoka wapi anapata zawadi gani. Narudia tena Mheshimiwa Rais, hadhira iliyokuwa mbele yako wanatamani macho yao kuona na masikio yao kusikia ni nani kutoka wapi anapata zawadi gani. Na hili halisemi mtu yoyote isipokuwa jaji kiongozi Sheikh Abdallah El Mindhir, ambaye tunamuona akiwa ameongozana na katibu wa Mufti wa Zanzibar Sheikh Khalid Mfaume, ili jaji kiongozi aweze kututangazia matokeo ya mashindano yetu ya leo. Lakini mashindano haya yalishatangulia katika makundi mengine ambapo yalifanyika katika msikiti maarufu wa shekhe wetu Sheikh Uthman Maalim. Kwa hiyo jaji kiongozi yeye ndiyo mwenye dhamana ya kuweza kututajia washindi wetu mashindano yaliyotangulia pamoja na mashindano ya leo ambayo sote kwa pamoja tumeyashuhudia. Sheikh Abdallah Al-Mindhir, falyatafadhal mashkuran, uweze kututangazia matokeo.
Makundi takriban manne katika mashindano yetu haya, Mheshimiwa Rais. Makundi mawili walimaliza tangu jana na juzi, na leo makundi mawili ya juzuu 7 na 30 ilikuwa leo. Juzuu 3 pamoja na juzuu 20 walishamaliza mashindano yao tangu juzi. Leo tunataja washindi insha Allah. Tukianza na washindi wa juzuu 3. Mshindi wa tatu ni kijana Nudhat Hafidh Suleiman, Nudhat Hafidh Uthman, kijana mwenye umri wa miaka 8, anatoka Madrasatul Muhsinin Tomondo, Unguja.
Mshindi wa tatu zawadi yake ni shilingi 300,000. Takbir! Takbir! Scout, naomba haraka haraka muongoze mshindi wetu wa tatu, juzuu 3. Jaji kiongozi Sheikh Abdallah.
Mshindi wa pili katika juzuu 3 ni kijana Majda Musa Abdallah ambaye ana miaka 8 vile vile, anatoka Madrasatul Muhsinin Tomondo, Unguja.
Takbir! Takbir! Majida kutoka Tomondo, Unguja, zawadi yake ni shilingi 500,000. Jaji kiongozi.
Mshindi wa kwanza katika juzuu 3 ni kijana Nasri Yahya Eid mwenye umri wa miaka 9, anatoka Madrasatu Sira iliyopo Tanga, barabara ya 16.
Mshindi wa kwanza juzuu 3 kutoka Tanga, zawadi yake ni shilingi 700,000. Takbir! Takbir! Jaji kiongozi.
Tukienda katika juzuu 20, mshindi wa tatu ni kijana Sumaya Yusuf Alawi mwenye miaka 14, anatoka Madrasatul Muhsinin Tomondo, Zanzibar.
Juzuu 20, mshindi wa tatu, zawadi yake ni shilingi 1,500,000. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Jaji kiongozi. Naam.
Mshindi wa pili katika juzuu 20 ni kijana Kauthar Maulid Kibwana mwenye miaka 15 anayetoka Madrasatul Muhsinin Tomondo, Zanzibar.
Tomondo, takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Zawadi yake ni shilingi 2,000,000. Tayib.
Kauthar Maulid Kibwana ni mshindi wa pili katika juzuu 20. Mshindi wa pili Kauthar katika juzuu 20.
Tayib.
Mshindi wa kwanza katika juzuu 20 ni kijana Bimkubwa Mbwana Hamadi mwenye umri wa miaka 15 anaitoka Madrasatul Miftahul Khairat Daraja Bovu, Zanzibar.
Daraja Bovu Zanzibar. Takbir! Takbir! Mshindi wa kwanza huyo, kundi la juzuu 20, imebaki kidocho aweze kumaliza msahafu mzima. Zawadi yake ni shilingi 3,000,000. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Tukitaja watu saba. Tukija katika juzuu 7, Mheshimiwa Rais, ambao walioshindana leo katika juzuu 7, vijana watoto wadogo kabisa, mshindi wa tatu ni mtoto Rajab Khamis Khatib. Rajab Khamis Khatib anatoka Madrasatun Nur Huda Kielegani Mafia, anatoka Mafia, mshindi wa tatu.
Kutoka Kisiwani Mafia, mshindi wa tatu juzuu 7, zawadi yake ni shilingi 500,000. Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Haya ni makundi yaliyosoma mbele yetu leo. Tulianza mashindano haya kwa kundi la juzuu 7, tukafuatia kundi la juzuu 30. Na huyu ni mshindi wa tatu. Na sasa tunamsikiliza jaji kiongozi kutuitia mshindi wa pili.
Mshindi wa pili ni kijana Abud Talib Suleiman kutoka Madrasatul Muhsinin Tomondo, Zanzibar.
Tomondo tena, takbir!
Takbir!
Allahu Akbar.
Zawadi yake mshindi wa pili juzuu 7 ni shilingi 700,000.
Mshindi wa kwanza katika juzuu 7 ni kijana Imran Ali kutoka Manahil al-Irfan hapa Zanzibar.
Manahirul Irfan Zanzibar, mshindi wa kwanza huyo juzuu 7, kadogo kadogo kanapata zawadi ya shilingi 1,000,000. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar. Sasa Mheshimiwa Rais, tunakuja katika juzuu 30 katika shughuli ambayo ni pevu ambayo imetukusanya hapa kwa kifupi. Mshindi wa tatu katika juzuu 30 ambapo tumeshiriki takriban nchi 10, takriban washiriki 12 katika nchi 10 tofauti. Mshindi wa tatu ni kijana Mbaruk Uthman Ali kutoka hapa hapa Zanzibar.
Zanzibari, takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Sijasikia takbir. Mshindi wa tatu aliyehifadhi msahafu mzima juzuu 30, zawadi yake ni shilingi 4,000,000. Takbir!
Allahu Akbar. Mshindi wa pili katika siku yetu ya leo katika mashindano ya juzuu 30 ni kijana Ayub Hassan Ali kutoka Somalia.
Somalia, takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Mshindi wa pili juzuu 30, zawadi yake ni shilingi 7,000,000. Takbir! PBZ wadhamini wakubwa katika zawadi hizi za waliohifadhi msahafu mzima. Tunashuhudilia mbele yetu, mbele ya mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais akiwakabidhi mfano wa hundi wa pesa watakazokabidhiwa. Jaji kiongozi.
Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema mwenyewe kwamba Qur'an si jambo la mchezo, na mtu akihifadhi juzuu 30 hicho kichwa kinakuwa kikubwa mno duniani mpaka akhera bila Mwenyezi Mungu. Na vijana wa leo takriban wa juzuu 30 wote wamekwenda vizuri. Ukiangalia matokeo unakuta wamezidiana nukta tu, nukta 2, nukta 3. Imetupata kazi kubwa mno kuweza kutofautisha kati ya mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Wengi wamekwenda sawa sawa. Ikabidi tuangalie naghma, tuangalie na vitu vidogo vidogo vya kutofautisha yupi atangulie mbele. Kwa hiyo mshindi wetu wa leo, Al-Faiz al-Awwal, Al-Musabiq al-Awwal ni kijana Yunus Masud Mwaboko kutoka Kenya.
Kenya, takbir!
Yunus, Allahu Akbar.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Mshindi wa kwanza juzuu 30 msahafu mzima, zawadi yake Ni shilingi milioni 10 kutoka PBZ. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar walillahil hamd.
Tayib. Baada ya mshindi wa kwanza juzuu 30, taasisi hii ya Manahilul Irfan kwa kushirikiana na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na ofisi ya Mufti wa Zanzibar imeandaa zawadi ambayo atakabidhiwa Mheshimiwa Rais. Zawadi hiyo atakabidhiwa na Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar. Naomba zawadi isogezwe hapo, Mufti aweze kumkabidhi Mheshimiwa Rais wetu kipenzi.
Asante sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa mapenzi yake na shauku kubwa na namna alivyovutiwa na mapenzi na mashindano haya, amesema wale washiriki wote wa juzu 30 ambao hawakupata zawadi, basi wote atawapa milioni 1 kila mmoja.
Takbir!
Asante sana.
Naomba zawadi ya Mheshimiwa Rais isogezwe ili Mheshimiwa Mufti aweze kumkabidhi. Takbir. Takbir. Naomba baada ya kukabidhiwa Mheshimiwa Rais zawadi hiyo, isogezwe zawadi ya Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim, ambaye naye kwa mbiringe mbiringe nyingi za hapa na pale kwenye kuratibu mashindano haya, taasisi ya Manahilul Irfan kushirikiana na ofisi ya Mufti na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar imemwandalia zawadi hiyo anayokabidhiwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar. Takbir. Baada ya zawadi hiyo, naomba isogezwe zawadi ya mlezi wa taasisi hii ya Manahilul Irfan Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa. Zawadi hiyo ataipokea Mheshimiwa Ayub, mkuu wa mkoa Kaskazini Unguja. Takbir. Takbir. Na pia naomba zawadi ya mwisho ya mwenyekiti wa taasisi ya Manahilul Irfan Sheikh Sudi Musa wa Migomba iweze kusogezwa aweze kukabidhiwa na Mheshimiwa Rais. Sheikh Sudi wa Migomba. Takbir. Takbir. Baada ya zawadi hizi maalum, Sitopenda kumuona mtu yoyote akiondoka katika huu ukumbi. Na kuombeni ambao mmeanza kuondoka, msitishe kwanza zoezi lenu. Walmuslimuna ala shurutihim, tuwatii viongozi wetu mpaka watakapoondoka viongozi wetu, na sisi tutaondoka kwenye majukwaa. Watu wa ulinzi, ni kuombeni asifunguliwe mtu yoyote kutoka, na taratibu hizi ziweze kuzingatiwa. Ni kuombe katibu wa Mufti wa Zanzibar Sheikh Khalid uweze kututolea tamko la shukurani kwa ufupi sana. Katibu, faliyatafadhal mashkuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi wote, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi, wananchi wote ambao tumehudhuria katika shughuli hii. Mheshimiwa Rais, nimetakiwa nitoe neno fupi sana la shukurani. Kwa hakika kwa ujumla wetu tunakushukuru sana, na tunakushukuru kwa sababu ya kutupatia sehemu ya muda wako kuweza kushiriki nasi katika shughuli hii yetu ya leo. Na Mwenyezi Mungu tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, akumiminie baraka, akupe nguvu za kuweza kutuongoza vizuri kama ilivyo hivi sasa, na kwa hakika sote tunahitaji kuongozwa na wewe, na Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri zake. Tunawashukuru ndugu zetu waandishi wa habari ambao wamefanya kazi kubwa katika kuona kwamba matangazo haya na shughuli hii waliokuwepo majumbani wanaweza kuifikia. Lakini pia tunashukuru ndugu zetu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuhakikisha usalama hapa uwanjani unaendelea kubaki vizuri. Lakini pia tuwashukuru majaji kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na kutuongoza vizuri katika shughuli hii. Lakini pia tunawashukuru wanafunzi wetu wote ambao walioshiriki katika shughuli hii mpaka tumeweza kumaliza na hatimaye tumeweza kuwajua washindi. Lakini pia mwisho tunawashukuru wananchi wote waliohudhuria, kwa sababu eneo hili ndio ambalo tumelitenga kwa ajili ya washiriki wetu na wananchi ambao watakaokuja. Alhamdulillah, wananchi wamejitokeza vizuri, na kwa sababu kwa vile ni mwanzo katika mashindano haya kufanyika hapa, tunaamini kwamba kama kuna mapungufu yoyote, kwa sababu ukamilifu ni wake Mwenyezi Mungu, mapungufu yoyote ambayo yataonekana yamejitokeza katika shughuli hii tuyachukulie kama binadamu, lakini tuna imani kwamba kwa wakati mwingine unaokuja tutaweza kuyaratibu na tutaweza kusawazisha yale ambayo yaliyojitokeza katika mapungufu. Lakini pia la mwisho kabisa ni kwamba Mheshimiwa Mufti ametuelekeza kwamba tuwatake maimamu wote kama alivyokwisha kusema, na walimu wote na wananchi wote waitumie siku hii ya leo katika kumuomba Mwenyezi Mungu ili hii tishio la kimbunga hichi basi kisiweze kufika huku, na kama kikija basi kisilete madhara yoyote.